Hujambo na karibu mtazamaji katika jarida la idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka Newyork, Marekani. Mwenyeji wako naitwa Lea Mushi. Tuanze na jarida letu hii leo kwa kwenda huko Bangladesh ambapo wakimbizi wa Rohingya wa kabila la Rohingya kutoka Myanmar wameanza kupewa chanjo ya donda koo. Kukujuza mengi, ungana na Josephmsami.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linasema takwimu za hivi karibuni zaidi zinaonyesha watu zaidi ya 2500 wameambukizwa ugonjwa huo, ambapo kati ya hao 27 wamefariki dunia. Ugonjwa huo wa donda koo unaoenezwa na bakteria husababisha mgonjwa kuvimba koo kiasi kwamba hawezi kuvuta pumzi wala kumeza chakula. Tayari WHO na wadau wake wametenga eneo maalum la matibabu kwenye kambi ya wakimbizi ya Kutupalong na utoaji wa chanjo, ambapo mmoja wa wagonjwa Muhammad anasema katu hajawahi kufahamu ugonjwa huo. Pamoja na chanjo, wagonjwa wanapatiwa ushauri nasaha, hasa kwa kuzingatia wanapotengwa na familia zao wanakumbwa na kiwewe. Jonathan Polonsky ni mtaalamu wa magonjwa kutoka WHO huko Cox's Bazar. Anazungumzia kinachofanyika ili kuzuia kuenea kwa magonjwa na matumizi ya mwongozo wa matibabu.
We've developed these guidelines and we're now in the process of training on their use.
Tumeandaa mwongozo na sasa tuko kwenye mchakato wa kutoa mafunzo ya jinsi ya kutumia, lakini ni lazima tubaini, tutenge na tutibu mtu yeyote ambaye amekuwa na magusano na mgonjwa yeyote wa donda koo ili kupunguza hatari kwa jamii.
We have to identify and isolate and treat anybody who has come into contact with a suspected or probable case of diphtheria. They're a risk to their community, and we have the ability to treat this disease.
Tuna uwezo wa kutibu ugonjwa huu, kwa hiyo suluhisho ni bora kuwabaini mapema na kuwapatia matibabu.
So the best solution is to identify them early and to bring them for treatment.
Mitandao ya kijamii imekuwa na manufaa kwa dunia yote hivi sasa. Vijana ni wamekuwa wadau wakubwa wa mitandao ya kijamii. Huko nchini Afghanistan, vijana wamehimizwa kutumia hiyo mitandao ya kijamii vizuri ili kujiletea maendeleo. Taarifa zaidi tuungane na mwenzangu AssumptaMassoi.
Vijana wa kike na wa kiume nchini Afghanistan walikutana kwa siku 5 huko jimbo la Herat ambako lengo kubwa lilikuwa kuhamasisha juu ya kujiendeleza na kuepuka vitendo vya kigaidi. Baraza la Mashauriano la Vijana linaloangazia masuala ya maendeleo, vita dhidi ya vitendo vya kigaidi na pia hamasa kwa vijana nchini Afghanistan liliandaa jukwaa hilo la vijana kwa udau na ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan, UNAMA. Vijana walichangia mawazo mbalimbali kwenye mikakati ya kupiga vita itikadi za kigaidi na fursa za ajira kwa vijana ambao ni waathirika wakubwa wa ajira nchini Afghanistan. Bwana Tawabu Mobarez ambaye ni mratibu wa kitengo cha vijana kwenye serikali ya jimbo la Herat na pia msemaji mkuu katika kongamano hilo alisema baada ya kuzungumza na vijana wengi ni dhahiri shairi kwamba suala la amani, usalama na pia vita dhidi ya itikadi za kigaidi kwa vijana ni suala mtambuka ambalo litawanusuru vijana katika fikra potofu na za kimasikini. Pia alishukuru jitihada za UNAMA kuandaa kongamano hilo ambalo ni jitihada za kutambua umuhimu wa vijana nchini humo ambao ni msingi wa mustakabali wa uchumi kwa nchi hiyo. UNAMA imeendelea na mikakati ya kuwafikia vijana, wazee, wanawake nchini Afghanistan katika jitihada za kutafuta amani ya kudumu na pia maendeleo kwa jamii yote kwa ushirikiano na serikali na pia asasi za kiraia.
Na punde ni makala ambapo mwenzangu PAtricknewman anaenda na wewe mpaka nchini India. Huko atakuonyesha namna ambavyo wanawake wajasiriamali wameweza kujiletea maendeleo na kuwa mfano bora wa kuigwa. Usiondoke.
Barazani, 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 kulikoni kwenye Baraza la Usalama na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Usikose, ni kipindi kipya kupitia YouTube. Subscribe.
Kila uchao wataalamu wanakuwa wanagundua namna mpya ya kuweza kurahisisha maisha. Je, unajua kwamba pombe, bia inaweza ikatumika kwa namna mbalimbali? Hivi sasa wataalamu wanakuambia inaweza ikatumika kama nishati mbadala, badala ya kutumia diesel utumie pombe. Ungana na mwenzangu John Kibego ambaye yeye anakuletea undani wa taarifa hii.
Utafiti huu umefanywa na wanasayansi kwenye chuo kikuu cha Bristol. Walifanyikiwa kugeuza kemikali ya ethanol, kiungo shupavu kinachotumiwa mno kwenye bia, kuwa butanol kupitia mchakato wa kisayansi unaofanana na mchakato ya kisasa ya kutakasa petroli. Wanasayansi wamesema mchakato umeonyesha kuwa bia yaweza kutumika badala ya dizeli bila marekebisho yoyote kwenye muundo wa injini zilizopo sasa. Tayari ethanol inatumika kutengeneza vyanzo mbadala na endelevu vya mafuta. Kawaida ethanol huzalishwa kutokana na taka kama vile ya misitu, miwa au molasesi.
Profesa Duncan Was, kiongozi wa utafiti huo, amesema moja ya manufaa za mafuta ya butanol yaweza kutumiwa kwenye magari yaliyopo sasa bila marekebisho yoyote au kwa kufanya marekebisho kidogo sana kwa muundo wake. Kwa sasa mchakato huo waweza kuzalishwa gramu za butanol kutoka kwenye bia ambazo kwa sasa hazitoshi kujaza tenki la mafuta ya gari. Hata hivyo, inatabiriwa kuwa mafuta haya yaweza kutumiwa viwandani katika kipindi kisichozidi miaka 5 kutoka sasa, na kwamba ifikapo mwaka 2022 butanol inaweza kuwa chanzo kikuu cha usafirishaji.
Na sasa kama nilivyokuahidi hapo awali, tuungane na PAtricknewman ambaye yeye anakuangazia kuhusiana na wanawake na maendeleo, jinsi ambavyo wanawake huko India wameweza kujikwamua kiuchumi na kuwa mfano bora wa kuigwa.
12 दीदी मिल करके हम लोग एक समूह बना लिए। 10 रुपये बचत करते हैं, 10 रुपये बचत कर करके और 12 दीदी मिल करके हम लोग निर्णय लेते हैं।
Huyu ni Lal Devi kutoka kampuni ya uzalishaji Arayar Hag katika vijiji vya Bihar nchini India. Anasema shughuli zao za uzalishaji walianza kama mchezo, ambapo yeye na wenzake 12 waliunda kikundi chao. Walianza kuweka kando pesa zao kwa ajili ya kikundi chao, ambapo kila uamuzi ulifanywa na kikundi. Ushirika huo ni wa wanawake ujulikanao kama Jivika katika vijiji vya Bihar huko India, ambapo baada ya miaka 10 ya ushirikiano wao na Benki ya Dunia, sasa ushirika umechukua sura mpya baada ya jitihada za kijasiriamali za wanawake hao 12 kuwashangaza wengi nchini humo. Anaeleza Kiran Devi ambaye ndiye mkurugenzi wa kampuni hiyo ya uzalishaji ya Arayar Agri ya huko Bihar, India.
सिर्फ खाने तक का व्यवस्था कर पाते थे। पहले तो कहता था महिला घर से नहीं निकलेगी, महिला उतना बोलेगी नहीं।
Tulikuwa tukijishikiza hapa na pale kutafuta mkate wa watoto. Watu walitukatisha tamaa wakisema wanawake hamwezi chochote na hamna la kuongea hapa.
इधर हम ट्रैक्टर खरीदे हैं, tractor 10.5 लाख में ट्रैक्टर खरीदे हैं।
Si umeona sasa, nimenunua trekta langu mwenyewe kwa dola 16,000 za Kimarekani.
पूरा आदमी पूछ रहा था कि आप ही का गाड़ी है? हम बोले हाँ। तो आप चलाते हैं? तो हम बोले हाँ, क्यों नहीं चलाएंगे, मेरा गाड़ी है तो हम।
Wanaume sasa wanauliza, je, hili trekta ni la kwako?
पूरा आदमी पूछ रहा था कि आप ही का गाड़ी है?
Na wajibu ndio. Wanauliza, je, unajua kuendesha?
हम बोले हाँ।
Na wajibu ndio, si la kwangu, kwa nini nisiendeshe?
तो आप चलाते हैं? तो हम बोले हाँ, क्यों नहीं चलाएंगे, मेरा गाड़ी है तो हम क्यों नहीं चला सकते हैं।
Kwa msaada wa Benki ya Dunia, zaidi ya wanavijiji 300,000 wamenufaika na mbinu za kilimo kwa msaada wa kikundi cha wanawake cha Jivika na wengine 320,000 kwa msaada wa kampuni ya ufugaji kuku Daily Poultry. Uwekezaji wa Benki ya Dunia katika vijiji vya Bihar umefikia kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2 sawasawa na asilimia 60, na kuwafanya wanavijiji wa Bihar kuwa wawekezaji na wazalishaji wakubwa wa India, ambapo hisa zao katika benki ya SHGs kufikia dola milioni 511, ambapo wanawake wa Jivika wamefaidi dola milioni 64 za Kimarekani. Mwenyekiti wa kampuni ya uzalishaji Arayar Lal Dev anasimulia.
पहले जो है हम लोग बिचौलिया के पास बेचते थे तो वो लोग बहुत धलता करता था।
Zamani wakati tunauza bidhaa zetu, wale madalali walikuwa wanatupunja sana.
अब जो है हम लोग को धलता नहीं लेना है और ये जो है moisture machine से हम लोग जांच करते हैं और computer से नाप जांच करते हैं और computer से नाप करते हैं और दीदी लोग को अच्छा सही रेट से दाम मिलता है।
Walikuwa hawapimi mazao yetu vilivyo. Hata mapato yetu yalikuwa ya chini mno kwa sababu hiyo. Sasa hatupotezi pesa kwa sababu tunasimamia vipimo wenyewe na kila kitu tunakipima vizuri na kwa ustadi wa juu.
Kampuni ya uzalishaji ya Arayar imeongeza thamani ya dola milioni 2 ndani ya miaka 3 tu, kwa sababu imewapatia wakulima fursa ya kuuza mazao yao kwa bei nzuri na kuwapatia faida ya asilimia 20 ya mazao yao.
Shukrani sana PAtricknewman kwa makala hiyo, ambapo bila shaka wengi tunaweza tukaiga mfano wao wanawake katika kujiletea maendeleo katika jamii, kwani mmoja mmoja akiendelea basi ndio tunaendeleza jamii kwa ujumla, taifa na dunia kwa ujumla. Kufikia hapo, jarida kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa hapa Newyork, Marekani halina la ziada. Ninasema asante kwa kuwa nasi katika muda wote huu, lakini pia nakusihi endelea kutufuatilia kupitia YouTube UNNewskiswahili, lakini vile vile unaweza kutupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na Instagram pamoja na Twitter. Mwenyeji wako Lea Mushi nakwambia asante na kwa heri.